Mfalme wa amani.
Useme tena nini Baba?
Asante kimbilio la ajabu.
Useme tena nini Yesu?
Uko mwema Baba.
Useme tena nini Jehova?
Yesu.
Kama si kukuabudu, kama si kukutukuza, kama si kukuabudu Yesu.
Tuko hapa, hakuna vile tumekupatia juu tukuonekane hapa. Tunakushukuru Yesu.
Hallelujah.
Tunakushukuru Yesu.
Oh Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh Yesu.
Hallelujah.
Oh Yesu.
Oh, hallelujah.
Haleluya Baba.
Oh, merci Yahweh, sage. Merci d'avoir le souffle au milieu de nous, Seigneur. Merci de camper à ce lieu. Merci car tu fais encore une autre chose différente. Merci car aujourd'hui tu te manifestes au milieu de nous.
Yesu, asante.
Merci Yahweh, car ta présence est au milieu de nous.
Asante. Tu es le roi des rois.
Merci Seigneur.
You are worthy to be praised.
Merci Papa. Merci, tu es venu encore.
You are worthy to be praised.
Tu viens encore nous rassurer. Nous donner encore une force encore d'avancer.
You are worthy to be praised.
Alors encore d'avance. Merci Papa. Merci Seigneur.
Haleluya.
Merci le roi des rois. Oh Esprit Saint. Merci encore. L'esprit de la sagesse, l'esprit de l'intelligence, l'esprit de la connaissance.
Asante Baba.
Oh, merci encore quand tu viens encore. Ah, merci papa. Tu viens encore accepter de cohabiter avec nous. Tu es digne, Seigneur. Nous t'adorons, Seigneur.
Toi les louanges, Masiya.
Pour ce louange et l'adoration, c'est à toi.
Oh, Jésus.
Toi les louanges, Papa, Dieu.
C'est à toi, Seigneur. À toi, on ne peut pas toucher tes louanges.
Toi les louanges, Papa, Baba.
C'est à toi que te revient. Que te revient, Seigneur.
Tu es digne.
Que te revient tous ces louanges ici.
Tu es digne d'être adoré, Seigneur.
C'est à toi, Seigneur. Reçois la louange, Père.
Tu es Papa, oui, Papa, oui,
Toi qui es digne d'être adoré, nous nous inclinons devant ta majesté, devant ton trône, pour que tu
Que ton nom, Éternel soit élevé.
Oh, Jésus.
sois élevé.
Que ton nom, Seigneur, élevé.
Tu sois élevé.
Oh, hallelujah.
Tu mérites l'adoration de
Oh, nous t'élevons,
Tu es
nos cœurs,
Seigneur.
le roi des rois, Jésus.
Masiya. Tu mérites l'adoration de nos cœurs.
Ah, alléluia.
Hatujue tuseme nini.
Alléluia.
Tu es Dieu.
Oh, Mungu wa Yesu. Hallelujah.
Le ciel dit que tu es Dieu. Tu es Dieu, oh. La terre dit que tu es Dieu. Tu es Dieu. Oh, le ciel dit que tu es Dieu. Tu es Dieu. Alléluia. Sagesse, sagesse, sagesse. Oh, tu es Dieu. Les cieux disent que tu es Dieu. Tu es Dieu. Oh, la terre dit que tu es Dieu. Tu es digne d'être élevé au-delà de tous les autres, au-delà de tous nos papas. Oh, alléluia.
Baba, uko Mungu, hakuna aliye kama na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye uwezo kama na wako.
Mungu Yesu, sijamwona zaidi yako Yehova, hajawahi kuwaka na hatakuwaka. Peke yako unastahili.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Jehova Elohim, wewe ni Jehova El Shaddai, wewe ni Jehova Nisi, le Dieu omniprésent, le Dieu omnipotent.
Yesu, Bwana, hakuna zaidi yako. Haleluya.
You are worthy to be praised. We worship you, Almighty God.
Haleluya. Ay, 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 ay.
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Sema, sijamwona Bwana.
Kama tumefika hapa ni neema tu na miujiza kutoka kwako, ndio maana tunakusifu.
Oh, neema Bwana, neema Yesu. Haleluya.
Wapendwa, kwa furaha kubwa tumchapie Yesu.
Oh, haleluya.
Ningelikuwa wewe singelikala,
Haleluya.
Gisi tunakuya mkanisa, ningelipenda upige mikono ya mtu mwenye anafurahia. Piga mikono ya mtu mwenye Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa kweli leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha, siku ambaye ni siku tofauti na nyingine. Tangu corona ilianza, leo njo ibada yetu ya kwanza mu building. Amen. Ibada zilikuwa zinaendelea. Ibada zilikuwa zinaendelea, lakini hii iko very special. Haleluya. Iko very special. Sijui kama mhamuone. Yenye tunaonana hivi, yenye tunasikiana. Unaweza sikia hata harufu yangu pembeni. Mais ku Facebook hautasikia hata harufu ya Pastor Theo. Haleluya. Haleluya. Mimi niko very excited. Niko na furaha kubwa. Haleluya. Niko na furaha ya kuwaona. Niko na furaha ya kumtumikia Mungu. Niko na furaha ya kukua hapa. Niko na furaha ya kuendelesha kazi ya Mungu. Haleluya. Leo message ambayo tuko nayo, haleluya, iko vile surprise kumwona mtumishi wa Mungu mwenyewe alipaswa kuwa mkazi, lakini iko saa roho ilimkosesha amani. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Daniel alipaswa kuwa kushift yake.
Nilitumika kipande ingine vraiment.
Ukatumika kipande. Maki mimi naweza kamata.
Nilitoka na 10.
Nikamate singa. Niendeleshe tu singa tu. Amen. Alikuwa mkazi akatumika kipande, akasema kipande ingine aiache Mungu. Amen. Hakuna furaha saa hii ndugu. Mimi nilikuwa nasema ili ningeendelea, afadhali kanisa iende twende mbinguni.
Ndio.
Juu hakuna furaha saa hii.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Hakuna furaha saa hii. Hata mimi nahamia mbali, mimi sitachoka.
Amen.
Unaweza jiuliza maswali, pastor alishahamia mbali, labda itakuwa na shida. Wewe ndio utashindwa. Wewe utashindwa, mimi naendelesha. Haleluya. Tuko na neno, mimi naenda kwa haraka. Tuko na neno yetu ya leo. Neno yetu inasema hivi. Neno yetu ya leo inasema hivi: Mungu wa second chance. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa second chance. Mungu wetu ni wa second chance. Mungu wetu ni wa Mswahili tutasema nini? Nyie Waswahili mtupatie ile terme Mswahili. Mungu anatupatia bahati ya pili. Mungu anatupatia neema ya pili. Mungu anatupatia kibali ya pili. Haleluya. Mungu anatupatia hatua ya pili. Kwa sababu Mungu hawezi penda wewe upotee. Mungu hawezi penda mie nipotee. Mungu hawezi penda mama apotee. Mungu hawezi penda kaka apotee. Mbele wewe upotee, damu yako itakuwa kwa kichwa yako mwenyewe. Haitakuwa kwa kichwa Pastor Theo, haitakuwa kwa kichwa Pastor Daniel, haitakuwa kwa kichwa Pastor Baleka, haitakuwa kwa kichwa mtu yoyote, itakuwa ni kwa kichwa yako mwenyewe. Mungu mbele akuachie, akubebe, anapashaka kukuachia opportunity ya pili. Haleluya. Mungu anatuachia opportunity ya pili bandugu, ya kumtumikia. Mungu anatuachia opportunity ya pili ya kumuimbia. Mungu anakuachia opportunity ya pili ya kumsifu. Mungu anakuachia opportunity ya pili ya kufanya kazi yake. Mungu anakuachia opportunity ya pili ya kurudia Mungu yake. Bapasteri tulikuwa tume elimu ni distraction, Mungu anakuachia opportunity ya pili. Tumrudie.
Mungu anakuachia opportunity ya pili, rudia ndani ya kazi yake. Sijui kama unanielewa. Mungu anakuachia, ulikuwa labda haujasimama mbele ya Mungu. Mungu kuja umtumikie. Inaweza kuwa ya pili na inaweza kuwa ya mwisho. Haleluya. Kwa wengine ni ya mwisho, kwa wengine inaweza kuwa haiko ya mwisho, na kwa wengine ndio ya mwisho. Haleluya. Hakuna mwenye anajua siku yake atakufa, si vile? Hakuna mwenye anajua siku yake atakufa. Haujue saa na wakati. Ndio maana nataka kukuambia leo, Mungu anakupatia opportunity ya pili, second chance ya kumrudilia. Mungu ananipatia mimi Pastor Theo second chance. Ndio maana niko hapa. Haleluya. Ndio maana niko hapa. Ndio maana uko pale. Ndio maana uko unasimama pale. Ndio maana uko unaimba. Ndio maana umekuja hapa. Ndio maana uko unatembea. Ndio maana uko unakula. Ndio maana uko unasinzia. Ndio maana uko unavala. Kuko wenye na manguo hawezi hata kuvala. Nguo inamuwasha. Second, Mungu anakuachia second chance ya kumrudilia. Ile ni introduction yako. Niko na mshahara, asante sana. Mungu anakuachia second chance ya kurudia Mungu yake. Ulikuwa intercessor, Mungu anakuachia second chance. Inaweza kuwa yako ya mwisho. Inaweza kuwa yako ya mwisho, niko nasema. Ninataka hii neno ingie mroho yako. Ingie mroho yako, ingie mroho yako, jua ya kwamba ni second chance kwako na kwangu. Sijui kama mnanisikia. Nataka hii neno iingie sawa fresh mroho yako kwamba Mungu anakupatia second chance ya kumtumikia. Usikuwe unapachika mikono mkanisa, uko na kitu ya kufanya. Tusome Biblia zetu ndani ya kitabu cha Yona sura ya kwanza, ndako kutusomea. Hatutasoma historia yote, tutaenda kusoma vipande vipande juu ya mrefu. Message yetu ni juu ya second chance yenye Mungu alipatia Jonas. Yona. Tusome katika kitabu cha Yona sura ya kwanza. Unaweza soma mstari wa kwanza uishie kwanza kutatu, uishie kutatu kwanza.
Tutasoma kwa jina la Yesu.
Yeah.
Yona mstari wa sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Amen.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Yeah.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Amen.
Haleluya. Ni historia mrefu sana. Usomi wangu uko mkitabu yote ya Yona. Iko mkitabu yote ya Yona na ile kitabu kuna chapitre ile. Haleluya. Mungu anamuita Yona. Mungu anamuita Yona. Anamwambia Yona, ninakutuma uende upane ujumbe. Unanisikia? Mungu anamuita Anakuita. Sio mnanisikia? Mungu anakuita umfanyie kazi yake. Mungu anakuita utumike huduma. Mungu anakuita, na Mungu anaita, aliita Yona, alimpatia Yona message mbili. Ilikuwa message ya kutubu na message ya kuhusu imani. Njo message yenye Mungu anatuleta hapo after corona. Message mbili, imani na kutubu ni vitu mbili vya maana sana. Mungu anaita Yona aende apane ujumbe, aambie watu wale watu watubu. Lakini kwa sababu Yona alijua ya kwamba watu wale wenye Mungu anamtuma hapo hawakuwa Wayahudi. Mnisikie mzuri. Na kwa tabia ya Wayahudi kuenda kupana ujumbe kwa watu wenye hawako kabila yao ilikuwa saa iko kazarau. Haleluya. Mungu kama anakuita, Mungu akaita, akiita mtu anampatiaka ujumbe specific. Mungu akikuita anakupatiaka mahali specific. Mungu akikuita anakuwa na precision. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtumishi inabidi ujue kupréciser ministère yako. Ujue ukuwe na precision ya kitu Mungu alikuitia. Mimi nasikia sasa micro inanisumbua wangu. Niseme tu. Haleluya. Yaani Mungu akikuita, anakuita avec precision. Mungu akikuita, anakuita, anakupatia ujumbe fulani, uipeleke, fanya kazi fulani. Lakini unakuta watu leo wana persiste, wanakuwa wana resiste, wanajuta na wasikie ile ujumbe Mungu ana nini anawapatia. Mpendwa, Mungu anakuita. Haleluya. Mungu anakuita. Mungu anakuita umtumikie. Mungu anakuita ufanye kazi yake. Mungu anakuita ufanye huduma yake. Mungu anakuita, unaweza kuwa mbele ya corona ulikuwa haukuwa unamtumikia Mungu. Mungu anakupatia second chance ya kurudia. Mungu anakuita. Haleluya. Haleluya. Mungu aliita Yona, akampatia, akampréciser message. Ndio maana nataka nikwambie, uliza Mungu alikuita na message gani? Uliza Mungu alikuita, alikupatia message gani? Uliza Mungu anapenda umtumikie ku position gani? Uliza Mungu, umwambie Mungu niambie cha kufanya. Unaweza kuwa unakuja kanisa lakini unaikala mama Jeremia kama atakutoka please. Uliza Mungu akwambie nini unataka afanye ndani ya maisha yako. Sijui kama uko unanisikia kwa hapo. Sijui kama unanipata. Haleluya. Kuko watu wanakuja kanisa wanapachika mikono. Mungu anakupatia second chance. Haleluya. Mungu anakupatia second chance. Mungu anakupatia second chance. Mungu anakupatia second chance. Mungu anakupatia second chance. Angalia jinsi utamtumikie. Haleluya. Mungu anapatia kama mtu avertissement. Wakati unaresiste ujumbe wake, anapaswa kuavertir. Mungu alileta corona kwa ajili ya kutu avertir, kwa ajili ya kutushishimua. Alileta corona juu akutingize, ajue ya kwamba uko ya Mungu wala uko ya Mungu. Mimi nadhani mwa hii corona kuko wewe waliokoka. Kuko wewe waliokoka tu mwa hii corona. Kuko wenye walikubali Yesu Kristo mwa hii corona. Ilikuwa avertissement. Mungu anatupatia avertissement kwa njia tofauti.
Anapenda umutie premiere place ya maisha yako. Mungu anakuita juu ujue kumutia Yesu awe priorite yako. Eske Yesu ni priorite ya maisha yako? Haleluya. Eske priorite ya maisha yako ni Yesu? Wala ni pesa? Wala ni bibi? Wala ni maisha yako? Wala ni gari yako? Kuko mtu mwenyewe gari yake inaweza kuwa priorite kushinda ya Mungu. Kuko mtu mwenyewe nguo yake, maisha yake inaweza kuwa priorite. Haleluya. Kuko mtu mwenyewe maisha yake, kuko vitu vyenyewe biko priorite haiko hata Yesu maisha yake. Haleluya. Mungu akamwambia Yona, enda. Enda ninakutuma. Unajua réponse ya Yona ukisoma sura, ukianza mstari wa 4 hapa. Mstari wa 4 unashuka, unamaliza ile chapitre yote. Unaona jinsi Yona anakimbia. Kuliko akubali wito wa Mungu, anakimbia. Bangala wanasemaka nini? Dari apakatani apakati mbangu.
Apakati mbangu.
Donge mgongo haina haya. Yona akaamua kukimbia. Ile ni hatua ya watu wengi wamekimbia kazi ya Mungu. Mwi corona kuko watu hawakuingia hata ku Facebook ya kanisa. Hata kufuata ibada, kusema afata hata ibada ku Facebook hakuifuataka. Donc kwake kanisa ilifungaka mu corona. Saa hiyo sasa kwake kanisa inafunguliwa. Kuko watu wa vile. Mais Yesu anakupatia second chance. Uko na bahati. Haleluya. Uko na bahati na uyapotea. Na Yesu anakupatia second chance. Yona anakimbia. Unajua kukimbia kuko consequence. Mlijua vile nilipataka Yona sasa alikimbia. Anajikuta iko mutumbu. Mnajua ile story, sitaingia sana mu detail, lakini nataka nikubebe mu message yenye itakusaidia leo. Yona anakimbia, anaenda kwenye wanamtuma, anashika safari ya kwenda fasi nyingine. Na anajikuta ndani ya bato. Na kwa sababu ya kukimbia kunakuwa hasara, kunakuwa problem, kunakuwa shida. Kuko watu wenyewe walishaka kimbia, mwenyewe unaweza kuwa unamfanya rafiki tu ashakimbia ya Mungu, laana zinakufuata. Unanisikia? Mtu ashakimbia ya Mungu anakuwa rafiki yako, hautabarikiwa. Haleluya. Yona saliingiaka munini? Mutumbu. Biblia inasema ya kwamba mutumbu ikakuwa shida, bakaanza kutupa vitu, bakaanza kutupa marchandise. Batu wakajiuliza ni shida gani? Mbona tunatembea vizuri, tunatembeaka vizuri, lakini leo bato ni nini? Mtumbu leo ni nini? Zarubu inakuya ya ajabu. Banaanza kujiuliza ni nani mwenye alikosa? Ni nani mwenye alikosa? Ye wa watu kule Yona alikuwa shenda jilalia kukwe. Unajua mtu mwenye alishakimbia ya Mungu, busingizi na mwanaka ya ajabu. Alishajilalia kule kukwe. Banakuja wanamuuliza, wewe uko nalala na watu biko napotea, wewe uko nalala na watu biko napata shida. Na mali na vitu vyao bakaanza kuvitupa, bakaanza kuvitupa mumai, bakaanza kutupa kila kitu yote mumai, juu ya kukimbia sauti ya Mungu, juu ya kukimbia kazi ya Mungu, juu ya kukimbia ya Mungu. Unaweza tafuta maisha, unaweza tafuta pesa, unaweza fanya business, kama tu uko na kitu ya Mungu utakosa amani, utakosa amani na utafanya vitu havitarisi, kwa sababu uko na Haiko hata mwanadamu, haiko hata ni me Mungu yeye peke atakurudisha. Utakuwa tunajikuta tu pale me uko tu mu ya Mungu. Haleluya. Ninataka jioni ya leo, imekuwa 13 hii après-midi, ujisikie, uangalie na uexamine ministère Mungu amekupatia. How are you working with God? Uko unatembea na Mungu namna gani? Je, unasimama kwa ile msimamo ulikuwa ndani wala ulishakatoka? Sipendi niingie sana deep sana mwa hii historia ya Yona, lakini niko na message yenye Mungu alinipatia ya second chance. Wakati Yona alikimbia vile yote, alikimbia, anajaribu na anajikuta na anasema bamtupe ndani ya nini? Bamtupe ndani ya maji. Na nini kamfanya nini? Samaki kamrécupérer. Unaona kisi Mungu anakuwa wa ajabu. Samaki ilienda mtapikia tu pale pale kwenye Mungu alimwambia arrange départ ya mission yake. Est-ce que mnanisikia? Pale pale kwenye Mungu kwenye alikuwa anakwepa. Mara mingi unaweza kukwepa, na Mungu atakubeba ni pale pale tu. Pale pale. Kuko watu wenyewe wanaweza kukimbia kanisa, wanaweza kukimbia huduma, na Mungu atakubebaka tu pale pale tena mu Philadelphia tu. Unaweza kunikimbia mimi Pastor Theo, mais siku moja Mungu atakubebaka tu pale pale tu pembeni ya Pastor Theo. Haleluya. Mungu hawezi kukuacha kama alishatia kitu ndani mwako. Hata unalala unalamuka, hata unakwepa. Si niliwaambia siku moja, nishawaambia siku moja. Ni kazi yangu ya kwanza hapa ilikuwa kazi ya sécurité. Kazi yangu ya kwanza mu Canada ilikuwa sécurité. Na sasa nilienda kwa sécurité wakatutuma kwa ile, mnajua hii nini? Hii hapana profession kuna ilikuwa boîte de nuit kwa hapa. Hapana Cosmo.
Notre Dame.
Kwe ya Portage na nini. Mbona ilikuwa kengele? Mimi nawapatia wanadamu kengele nimewapi? Wapi?
Ai.
Donc huko wenyewe kutingizika.
For one month.
Yeah. Et pourtant ni kengele. Hii ni kengele ninawaambia. Hii kengele ya coronavirus ni kengele. Si mnaona masheria vitu wanatutilia tilia pale. Social distancing na mkanisa. Unadhani hivi ni ya maana, hivi ni ya mzuri kweli? Tutaendelea hivi mpaka lini? Na wanatuambia na wanasema ya kwamba mu Septembre na mu août it's gonna be worse. Itakuwa mbaya sana. Unanisikia? So we need to pray. Mungu anatupatia ka second chance ya kukuya mkanisa, ya kumservir Mungu tu. Peut-être ni ya mwisho kwangu, kwako haujue. Haujue, hatujue, hakuna mwenye anajua. Hakuna mwenye anajua vya Mungu. Mpaka na manabii walichanganyikiwa. Baprofeti wakachanganyikiwa. Zaidi wengine walikuwa wanatutumia maujumbe ya Afrika. Tulikuwa na dada huko, tulikuwa na vidiscuter. Mtu anatuma mjumbe aseme njoo vile kule Ulaya tulishakuwa sisi socialist. Tuko magrupu wanatuongeza. Mimi nasema mnasema uongo, mimi niko Ulaya mnasema uongo nyewe. We profeti we. Hii ujumbe unaitosha wapi? Ase pole sana. Ase tunavisikia, mnasikia kama uongo. Kwa nini hamkutabiriaka kwa corona iko nakuya? Nani mwenye corona? Nani mwenye alipatia sasa Mungu alimfungia hizi corona itakuja? Nani asimamishe kidole na nitumie ujumbe na ile video na hii na wengine wiko kubizi sasa hivi. Hakuna hata prophecy, maana ni kope ya Mungu. Mnanisikia? Ni kope ya Mungu. Na Mungu siku na yake kuna fali yake hakwake na koseye.
Anapatia second chance ya kutengeneza vitu. Donc hii saa ni saa yenye saa mfalme nani nabii alikuya kwa nabii Ezekia, mfalme Hezekia kumwambia simetengeneza mambo ya nyumba yako sababu kufa utakufa. Ni wakati ya kujirepentir, ni wakati ya kutengeneza maisha yetu, ni wakati ya kurudia njia ya Mungu, ni wakati ya kutengeneza maisha yetu mbele za Mungu, ni wakati ya kusimama ya kwenda kuhubiri Injili, ni wakati ya kuita uamsho wa Mungu utembee, ni wakati ya kuambia Bwana nijaze, niitilize kitofauti. Kama nilikuwa distrait mbele ya corona, njoo wakati nitumie. Haleluya. Maopportunité za mingi sana za kuhubiri. Unajua leo watu mingi walishalamuka. Muda mtaona mko napitikana evanjile kama mko najua ni ba Nigeria biko wanasimama kwa barabara. Mshaviona? Wanasimama. Sasa je, Bakongole mko wapi? Tuko wapi si Bakongole? Okay, tuache kwanza mbele ya barabara. Winnipeg Swahili TV ilishakuwa. Ulishapita hapo? Balisha kukataza? Haleluya. Hii saa ya saa ya kuhubiri, ni saa ya kusimama mwenjili, ni saa ya kusimama ambia Mungu nipatie hata mtu mmoja mwenye ndabeba mbinguni. Haleluya. Kuhubiri sio vitu mingi, kuambia tu Mungu. Biko wanasimama kwa barabara tu na kasana say God love you. Jesus is coming. Himamotu hiwili. Himamotu hiwili tu. Labda huko na mazania sifo ifo uende kwa masomo ya theologie, ifo uende sijue nani evangeliste Baleka kupatie maseminari. Hapana. Neno mbili tu. Jesus love you. Jesus is coming. Haleluya. Yona wakati yenye alijikuta sasa iko mpe yake. Unajua unaweza katala huduma, unaweza katala kazi ya Mungu, unaweza katala kurudia mwenye Mungu, unaweza katala, lakini Mungu atakubeba tu pale, atakurudisha. Yona ile wakati sasa samaki limutapika, akaenda kwa haraka avec courage. Iko saa mwenyewe alimwangia maji, iko saa mwenyewe biliwaka tena ndani mwake vya ajabu. Kuko wenye mwa hii ya pre corona mtawashangaa. Mse, kumbe huyu naye alikuwa kachombo. Mlikuwa kumbe huyu hivi tu alikuwaka. Kuko wenye watawaka. Kwa sababu tuko tunangoja uamsho wa mwisho mbele Yesu kwetu kwa kanisa lake. Mimi nataka ukuwe mmoja kwa wale wenye wataleta uamsho ndani ya siku za mwisho. Sababu Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho Bwana atatuma roho yake. Atatuma roho yake juu ya yenu ya mataifa. Vijana waume na wake watatabiri, wazee wataota ndoto. Siku za mwisho, acha roho ya Bwana kuwe juu yako. Acha roho ya Bwana akujaze. Acha roho ya Bwana akutumie. Acha roho ya Bwana asaidie maisha yako. Ujisikie usikuwe tena mtu ya kudisobey sauti ya Mungu. Ujisikie ya kwamba hakuna kitu unaweza kufanya pasipo Mungu. Amen. Tusimame tuombe. Baba, tunashukuru. Inua mikono yako juu, tuombe kwa ajili ya neno. Mungu anatupatia second chance. Mungu alipatia second chance watu wengi ndani ya Biblia. Alipatia Mfalme Hezekia, alipatia second chance. Haleluya. Tunaona jinsi alipatia Yona second chance. Tunaona jinsi alipatia Jacob second chance. Tunaona jinsi aliita watu tofauti ndani ya Biblia, wakasikia sauti ya Mungu na wakatii. Na ninataka na wewe usikie Mungu Wake na utembeze Injili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu umetuita. Tuliona jinsi mbele ya korona kanisa madistraction iliingia, watumishi tuliingia ndani ya madistraction, na sasa tunahitaji Mungu utusaidie, utuongoze, utupatie second chance, tukutumikie kwa kweli na kwa haki, utuongoze na utusaidie katika jina la Yesu. Naombea madon zote zimelala, ministeri ambazo zimelala, naomba Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, simama na utende kazi kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba, amen. Amen. Amen.
Amen.
Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi.